Jumatano usiku tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2016, nimegundua kitu kimoja duniani. Hakuna mtu hata mmoja aliyeletwa kuzurura. Kila mmoja ameletwa kufanya kitu chake fulani hivi. Mimi naitwa Haris Kapiga, nimeletwa kuzungumza tu. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imevitaka vyuo vya elimu ya juu nchini vinavyopokea fedha za wanafunzi ambayo hawapo shuleni, yani wanafunzi hewa, kuzirejesha fedha hizo ndani ya siku 7 kuanzia leo. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Agizo la serikali limekuja baada ya kufanyika zoezi la uhakiki wa wanafunzi wanaonufaika na mkopo katika vyuo 31 kati ya 81 katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu. Katika uhakiki huo wa awamu ya pili na tatu, walibaini uwepo wa jumla ya wanafunzi 2192 wanufaika wa mkopo katika vyuo 31 ambao hawakujitokeza kuhakikiwa na jopo la wahakiki. Hatua hiyo inamfanya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kutoa maagizo kwa vyuo hivyo.
Vyuo vikuu vyote ambavyo kuna fedha za wanafunzi ambao katika uhakiki imebainika kwamba hawapo vyuoni vimepewa siku 7 warejeshe fedha hizo.
Mbali na agizo hilo, serikali imesitisha utoaji wa mikopo kwa wanafunzi 2192 ambao hawakujitokeza kwenye uhakiki.
Kuanzia leo hawa wanafunzi wote 2192 hawatapata fedha yoyote ya mkopo, na kwa sababu hawajatoa ushirikiano katika kuhakiki, maana tumetoa mara tatu.
Mikataba yote ya debt collectors imesimamishwa na sasa hivi swala hilo limepelekwa kwenye taasisi za kisheria, inafanyiwa uchunguzi.
Timu hiyo ya uhakiki wa wanafunzi wenye uhalali wa kupata mikopo ilihusisha Wizara ya Elimu, TAKUKURU, Bodi ya Mikopo na kubaini urasimu katika upatikanaji wa taarifa za kibenki.
Wanafunzi 2192. Wakati huo huo, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam yeye ametakiwa kuwavua madarakani wakuu wa shule za msingi 68 ambao wamebainika kuwa na wanafunzi hewa. Tibashima Edward ameangazia agizo hilo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Saleh Masud.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi mara baada ya kufanya uhakiki na kubaini wanafunzi hewa zaidi ya 5,000 ndani ya manispaa hiyo. Wanafunzi 3462 kutoka shule za msingi 68 wamebainika kutokuwa na vigezo vya kupewa ruzuku ya elimu bure, na hapa anataja wanafunzi hewa kwa upande wa sekondari.
Katika shule za sekondari tumegundua wanafunzi hewa 2534 ambao na wenyewe hawa wamewekwa majina yao katika shule 22 za sekondari, lakini hawastahili kupata ruzuku hiyo.
Baada ya kubaini tatizo hilo, na hizi ndizo hatua zilizochukuliwa dhidi ya wakuu wa shule hizo 90 za msingi na sekondari wenye wanafunzi hewa.
Kwa hiyo tumemwandikia katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam kumuomba awavue madaraka yao wakuu wa shule 22 wa shule za sekondari Kinondoni, na kwamba hawa siwataki katika wilaya yangu, waendelee kuhudumu kama wakuu wa shule, na baadaye taratibu na sheria ichukue mkondo wake katika hatua zitakazofuata.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, serikali kila mwezi imekuwa ikipoteza kiasi cha shilingi bilioni 18.8 kwa ajili ya kugharamia elimu bure.
Tangu awamu ya tano ingie madarakani kwa mwezi wa 11, bado mwaka haujaisha na vitu vinaonekana viko ke. Haya bana, kila raheli awamu ya tano. Hivi karibuni naibu waziri ofisi ya makamo wa rais mazingira Luhaga Mpina alifanya ziara ya kukagua viwanda na kujionea namna baadhi ya viwanda vinavyochafua mazingira na kisha kuvitoza faini. Ili kubaini kama viwanda hivyo vimeanza kutekeleza agizo hilo, ungana na taarifa ya James Liatu inayosoma kwako na Doto Bahem.
Hiki ni kiwanda cha Nida Textile Mills Limited kilichotozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la kutiririsha maji yenye kemikali katika mto Kibangu. Clouds TV imefanya ufuatiliaji wa maagizo yaliyotolewa na serikali na kukuta maji ya kemikali yakiendelea kutiririshwa katika mto huo kinyume na sheria ya mazingira. Ingawa Nida Textile Mills Limited wamekataa kuzungumza, Kiwanda kingine cha sabuni Royal chenyewe kikatoa ushirikiano na kueleza namna walivyotekeleza agizo hilo.
Mara tu baada ya kupata ile makaratasi yale ya faini, zile dokumenti zote tulizichukua na kuziwasilisha kwenye idara husika.
Ili kubaini namna agizo hilo linavyotekelezwa, Clouds TV imefika ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano na kuzungumza na naibu waziri Luhaga Mpina.
Naletewa taarifa kuhusu ni wangapi wamekata rufaa, kuhusu ni wangapi wamelipa mpaka sasa hivi, kuhusu ni wangapi wamekaidi kulipa, na kuhusu marekebisho ya miundombinu ambayo yamefanyika na yanayoendelea.
Hapa anabainisha hatua zitakazochukuliwa na serikali kwa viwanda vinavyoendelea kuchafua mazingira.
Hizi faini ni utangulizi tu, lakini tutachukua hatua kali zaidi kwa watu ambao wanakaidi na kwa watu ambao hawataki kufanya marekebisho ambayo tunawaelekeza, hasa kufunga kabisa viwanda, kwa sababu mtu onyo la adhabu ile ya faini ile ni kitu kidogo tu.
Ni matarajio ya Clouds Habari kwamba serikali itasimamia sheria na kuhakikisha viwanda vyote vilivyotozwa faini vinalipa kwa wakati.
Nitasoma maoni yako kuhusiana na habari hii ya uchafuzi wa mazingira kupitia mtandao wetu wa Facebook, unafahamika kama Clouds News au unafahamika kama Clouds News. Ukosefu wa taarifa muhimu za usalama mitandaoni unadaiwa kuchangia ongezeko la kasi ya uhalifu ambao ungeweza kuepukika hapa nchini. Lakini taarifa ya Salum Mwenyemkuu inasomwa na Mahija Zayumba.
Miaka 10 iliyopita, uhalifu wa mtandaoni haukuwepo Tanzania. Hakuna aliyefahamu madhara yake moja kwa moja kwa kuwa matukio mengi yalikuwa yanatokea nchi za Ulaya na Marekani peke yake. Kwa sasa uhalifu huo umeshapiga hodi hapa nchini na kutishia usalama wa watumiaji wa mitandao, iwe binafsi au kampuni mbalimbali, na kuathiri mwenendo mzima wa biashara.
Kwa sababu watu wengi kweli wanaibiwa vitu vingi kwenye internet, watu wana hook emails, wanapata matatizo. Mfano mimi ninao mfano hai ambaye mume wangu alishawahi kutumia details za pesa kwenye mitandao, lakini wako watu wa hack email wakapata zile details, wakaenda Western Union wakatoa pesa.
Konie Francis ni meneja wa kitengo cha dharura cha kuitikia matukio ya usalama kwenye mitandao kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Anakiri ongezeko la uhalifu wa aina hiyo.
Kwa unakuta yule ambaye amekutumia ile email moja kwa moja umempa taarifa yako, na ina maana kwamba ataingia kwenye ile akaunti yako sasa. Sasa kama yeye anaweza kuingia kwenye ile akaunti yako, ndio pale ambapo unajikuta kwamba sasa wewe umiliki wa ile akaunti huna tena.
Kwa hiyo mara nyingine ilikuwa inafikia, kwa sababu tunatambua mpaka IP address inayotumika, tunatoa ushauri wa kuzifunga, na wasipofanya hivyo sisi tunaingilia kati kulazimisha ifanyike hivyo.
Kwa sasa Tanzania ina watumiaji wa mtandao wanaokadiriwa kufikia milioni 17, ikiwa ni ongezeko la watumiaji milioni 12 kutoka milioni 5 ya mwaka 2011.
Kampuni ya kimataifa ya utafiti ya Moody's Investor Service imeipa benki ya CRDB daraja la uwezo kutokana tu na kuhimili madeni na athari nyingine za kifedha. Austin Bayard yeye amehudhuria hafla ya kutangazwa kwa tuzo hiyo na taarifa yake inasomwa kwako na Tamim Adam.
Benki ya CRDB imekuwa benki ya kwanza nchini kutunukiwa daraja la uwezo wa kuhimili madeni na athari nyingine za kifedha, tathmini ambayo imefanywa na kampuni ya kimataifa utafiti ya Moody's Investor Service. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema shirika hilo la kimataifa limeipa benki hiyo daraja la B1 iliyotokana na matokeo mazuri yanayoonyesha benki hiyo itaendelea kupata faida kubwa, endelevu na ya muda mrefu.
Duniani kote, ukienda kwenye taasisi zote za kifedha, sasa wanajua kwamba CRDB Bank imekuwa ni benki ya kwanza Tanzania kufanyiwa tathmini na shirika hili la Moody's na kupewa daraja ambalo tumepewa B1 stable.
Dr. Kimei amesema tathmini hiyo itaiwezesha benki kuaminika zaidi kwa wawekezaji na makampuni makubwa wanaotafuta benki za kuweka amana zao, pamoja na uwezekano wa kuongeza thamani ya hisa za benki hiyo katika soko la hisa.
Ukifanya tathmini kinakuwa ni kivutio kwa makampuni makubwa kuwekeza amana zao kwenye benki hiyo, kwa sababu wanajua kwamba una rating, kwa hiyo una usalama. Kuweka fedha kwenye benki kama hii kuna usalama zaidi.
Chambuzi na tafiti zinazofanywa na Moody's zinalenga katika kuongeza ufanisi wa sekta ya fedha pamoja na kuwasaidia wawekezaji kuwekeza kwenye masoko kupitia matokeo ya tafiti na chambuzi hizo.
Kupongezwa kwa kitu ambacho unakifanya kinainua ari mpya kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi na ufanisi uweze kuwa mzuri zaidi na zaidi. Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe leo pia ameruka, na unajua amepita wapi? Ungana naye.
Mwenge kwenye kituo cha bajaji kuelekea Mikocheni. Ndugu zangu wa Dawasco, haraka tokeni ofisini mukazibe bomba linamaliza maji yetu. Wana Dar es Salaam walio na uhaba wa maji wanahangaika na ndoo usiku na mchana kutafuta maji. Wanapopita Mwenge na kuona maji yanavyopotea, wanaumia kupita maelezo. Hujawahi ona maumivu yake. Mwewe katika mizunguko yake anawashauri mamlaka na mnaohusika na swala la maji, hebu sasa tokeni maofisini mkarekebishe, maana jitihada za kumaliza tatizo la uhaba maji ni kubwa, lakini kwa upotevu huu wa maji namna hii, shida ya maji itazidi na haitokwisha. Hebu ona hapa, ona yani magaloni na magaloni ya maji yanavyopotea. Lakini je, mnajua upotevu huu? Sawa, Mwewe anashauri wahusika, kama jitihada za kumaliza tatizo la uhaba wa maji, fanyeni operation maalum za kurekebisha miundombinu yenu ili maji yasipotee namna hii. Hii ni sehemu ya Mwenge, lakini nina uhakika kuna sehemu kadha wa kadha maji yanapotea, na ndio kwa maana Dar es Salaam mpaka leo maji ni haba. Mkiumia kama alivyoumia Mwewe, basi njooni haraka Mwenge muzibe bomba la maji yasipotee. Halafu Mwewe amemaliza kazi yake na kuruka zake huyo. Nyinyi nendeni Mwenge mkazibe lile bomba lilopasuka.
Hilo ndilo jicho la Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.